Hichi ni kikao cha kamati ya bajeti kutoka Baraza la Wawakilishi wakisikiliza mwelekeo wa uendeshaji wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi katika ofisi za wizara hiyo Maisara mjini Unguja. Wakiwa nje ya kikao hicho, baadhi ya wajumbe wamesema kwa kiasi kikubwa wameridhishwa na miradi iliyopo chini ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na kuiomba serikali kuipa fedha za kutosha wizara hiyo kutokana na changamoto na kuomba mwaka wa fedha ujao kuweka nguvu za kifedha katika wizara hiyo. Aidha, wamesema sera iliyowekwa na serikali ya uchumi wa bluu ni jambo jipya licha ya kuwepo kwa bahari siku nyingi visiwani Zanzibar. Hivyo wamewataka wananchi kuamini kuwa suala hilo ni sehemu ya kuwafanya wananchi wanafaidika na sera hiyo ya uchumi wa bluu.
Naomba tu serikali izidi kuimarisha wizara hii hasa katika kuitengea na kuipatia bajeti ambayo Baraza la Wawakilishi imepitisha. Kuna cha kusikitisha kidogo kwamba kwa mwaka wa fedha 2020/21 serikali haikuweza kuipatia fedha ya kutosha wizara hii, lakini tunatarajia kwamba changamoto ile itaondoka kwa mwaka 21/22 ili wizara hii iweze kutekeleza majukumu yake vizuri.
Miradi ambayo imewekwa na wizara hii italeta tija kwa wananchi, lakini kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba hili jambo ni jipya, halijakolea vizuri kwa wananchi. Kwa hiyo itasumbua kidogo, kwa sababu kama sasa hivi utaona wananchi wamezuiwa kuvua au kuenda mbali na vyombo vile ambapo watakuwa wanavua kwa kuharibu miundombinu ya bahari, wanalalamika. Lakini lile ni lengo la serikali ili ile miundombinu kule iimarike na wao wakienda kuvua kihalali wafaidike.
Hata hivyo, katibu mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Aboud Suleiman Jumbe amesema wamepata ushirikiano mzuri na wafadhili katika kufanikisha sera hiyo pamoja na mwelekeo mzuri wa serikali kutoka kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Kwa wizara ya Uchumi wa Buluu. Kwa hiyo tuna imani kwamba hiyo kamati hii imekuja kutufunza mengi ambayo yanatakiwa kufanywa, lakini pia wametufunza mengi ambayo wananchi wanatarajia katika suala zima la uwezo wetu wa kuwaletea maendeleo ambayo wanahitaji.
Naima Zuberi, ZC Habari.